Ni Msukuma wa Bariadi Simiyu.
Wewe ni Msukuma wa Bariadi.
Ndiyo, mimi ni Msukuma wa Bariadi Simiyu.
Aha. Unaishi wapi?
Kwa sasa hivi naishi Kilosa Morogoro.
Ndio.
Yaani kikazi kimaisha.
Ndio.
Niko mbele ya madhabahu hii ya Arise and Shine kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea.
Ndio.
Mimi ni mfanyabiashara wa dagaa.
Mfanya biashara wa Dagaa.
Wa dagaa. Nanunua dagaa Mwanza na kuja kuuza mkoani Morogoro.
Ndio.
Chanzo cha kuijua madhabahu hii ya Arise and Shine, mwaka juzi 2024 mtoto wangu aliugua.
Mtoto aliugua.
Mtoto aliugua.
Aha.
Alipougua mwezi mzima anahangaika, sielewi kwamba nifanye nini. Muda huo nikiwa naamini mganga ndo kimbilio langu.
Ukiamini mganga ndio kimbilio lako.
Ndiyo.
Aha.
Kipindi hicho sijaokoka sasa.
Ndiyo.
Basi mwezi mzima mtoto anazidi kukonda, anazidi kukonda. Mwisho wa siku tukapata idea na mke wangu. Mtoto huyu tumpeleke hospitali moja kubwa Morogoro pale aende akapime.
Ndio.
Alipoenda kupimwa, mtoto akaonekana na ugonjwa wa sickle cell.
Ndio.
Basi dokta pale akanishauri, sasa kwa hali hii itabidi mtoto aanze dozi.
Ndio.
Dokta nikamwambia basi ngoja nipe muda kidogo nirudi nyumbani nikashauriana na mke wangu tupate hela ya matibabu. Niliporudi nyumbani nikamwelezea mke wangu aliyotokea kule. Basi tukashauriana na mke wangu kwamba tukae kama siku tatu tena tutafakari kwamba tunaweza tukapata hospitali wapi nyingine kubwa aende akapime tuone majibu yatatoka sawa na kule.
Aha.
Katika hizo siku tatu tunasubiria, mke wangu akapata idea ya kuweza kuongea na baadhi ya ndugu jamaa na marafiki ambao tunaishi nao katika ule mtaa.
Aha.
Basi ikatokea mama mmoja ambaye ashawahi kuja katika madhabahu hii akaleta umbea wa faida kwa mke wangu.
Ndio.
Akamuuliza mke wangu, we mwanamke unaamini? Unamwamini Mungu? Mke wangu bila shida akajibu, mimi Mungu namwamini.
Ndio.
Basi usione kila mtoto naye umwa usifikiri anaumwa kwenye hali ya kawaida. Basi mimi nikupe maji ya upako ambayo ukiamini mtoto huyu atapona.
Aha.
Basi mke wangu akakubali, akapewa yale maji ya upako, akayaleta hapo nyumbani. Mtoto wangu akawa anamnywesha, anamnywesha, akitaka kulala anamwagilia.
Ndio.
Basi kiivo alifanya kwa siku mbili, tukiwa tunasubiria siku ya kwenda kumpima tena sehemu nyingine.
Aha.
Basi alichokifanya mke wangu ni kwamba alikuwa anampa maji yale ya upako mtoto wangu kisirisiri bila mimi kujua na wala hajanishirikisha.
Aha.
Akiamini kwamba mimi ningepingana na hilo swala. Alikataa kunishirikisha akijua kwa sababu mimi nilikuwa naamini waganga, nisingekubali.
Ah. Ndio.
Siku ya tatu ilipofika mtoto nikampeleka kwenda kupima.
Baada ya siku tatu.
Baada ya siku tatu sasa hapo ashakula dozi ya maji ya upako muda huo bila mimi kujua.
Ah. Ndio.
Vipimo vilivyoenda kusoma kule, nikapima vipimo vyote, mtoto akaja kuonekana hana tatizo wala ugonjwa wa aina yoyote, ina maana ni mzima.
Piga Yesu makofi ya juu. Aha.
Basi niliporudi nyumbani, mke wangu nikamwelezea hali ilivyotokea kule kwamba mtoto haumwi, hana ugonjwa wowote.
Ndio.
Sasa mke wangu kwa ujasiri akajibu neno mpaka mwenyewe nikashtuka.
Ah.
Akasema kwamba niliamini tu kwamba mtoto hawezi akakutwa na ugonjwa wowote ule.
Ndio.
Nikamuuliza kwa nini unasema hivyo? Akasema kuna maji ya upako alipewa na mama fulani, hayo ndo yalomsaidia mtoto mpaka kuonekana hana shida yoyote tena.
Aha.
Nikamuuliza mbona hujanishirikisha? Akasema kwa imani uliokuwa nayo kuhusu waganga niliamini pengine ungekataa.
Aha.
Nikasema basi huu sio muda wa kurumbana mke wangu, kikubwa tu ni uzima, tumepata upako. Ninachotaka huyo mama alokupa maji ya upako hayo anielekeze aliyatoa wapi.
Aha.
Ikawa ndo safari yangu ya kuweza kupajua hapa sasa.
Ndio kaja hapa.
Ndo nikaja hapa mwaka 2024, ilikuwa mwezi wa 12 kwenye kongamano la Vuka na Chako.
Ndio.
I say mtume, siku hiyo nilivuka na changu.
Ulivuka
Nilivuka na changu mwaka jana. Sasa 2025 nilianza sasa maisha. Ukiachana na mtoto kwamba alipona, turudi kwenye upande wa biashara yangu ya dagaa sasa ilipokuwa na shida mwanzo.
dagaa
Nilikuwa nauza hiyo biashara yangu ya dagaa kwa mwezi unapata faida labda vilaki kadhaa, 200,000, 300,000.
kwa mwezi.
Kwa mwezi manake sasa hapo. Ila nilipokuja kupata upako wa hapa, mtume amini usiamini, kwa mwezi sasa hivi napata milioni 2 kwa mwezi.
Ndio. Kwa mwezi. Kutoka kwenye 300,000, 200,000.
Na hiyo milioni 2 nimeisemea makadirio ya chini.
Aha.
Lakini ukigawanya kabisa ule uhalisia, kila wiki mbili napata milioni 2.
Ah.
Kila wiki mbili.
Kwa hiyo hiyo milioni 2 kwa mwezi ni hesabu ya kwamba umetoa kila kitu, ina maana ni hesabu iliyonyooka.
Ndio.
Basi nikaendelea na ibada, nikaendelea na kujiungamanisha. Na mimi hapo sasa, muda ule kipindi mtoto anaumwa, nilikuwa namwamini mganga mmoja ambaye nilikuwa naona ndo kimbilio langu.
Ndio.
Kusema kweli, itabidi nikiri tu niombe msaada na msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna kitu nilifanya kibaya kipindi kile. Sasa mtoto anaumwa hapo, nilikuwa kama wakala wa mganga mmoja hivi ambaye nilikuwa namwamini.
Mganga
Mpaka kuna baadhi ya ndugu zangu wenye shida zao wakinielezea, na hisi nikiwapeleka kule ndo matatizo yao yanaenda kutatuliwa.
ulikuwa unawapeleka.
Nilikuwa nawapeleka vizuri sana. Kuna dada mmoja ambaye ni jirani yangu alinieleza shida zake, alikuwa anapandishwa mapepo, alikuwa akiolewa ndani ya wiki mbili wiki tatu anachika. Nilipompeleka kwa mganga, mganga akataka 200,000. Yule dada hakuwa na hela, ilibidi auze kitu chochote apate. Alivyoenda kwa mganga, kusema kweli, kuanzia hapo ndo nikaanza kuona kwamba mganga kumbe ni tapeli. Dada yule ametoa 100,000 yake. Baada ya kutoa 100,000 sasa kwenye tiba, siku ya kwanza kwenda kufanyiwa tiba na huyo mganga, akaambiwa aende bafuni akaoge dawa. Na hizo dawa alipoenda kuzioga, sio kuzioga yeye, anaenda kuogeshwa na mganga.
Aha. Mganga mwanaume mwanamke
Mganga ni mwanaume, alafu huyo dada sasa ni dada ambaye ni jirani yangu, ni wa kike manake sasa.
anaenda kumwogesha yeye.
Mganga wa kiume anaenda kumwogesha huyo dada, ni jirani yangu mimi. Hata mke wangu ni shahidi.
Aha.
Basi siku ya kwanza amevumilia huyo dada akiamini kwamba pengine ndo tiba. Siku ya pili ameenda tena kwa huyo mganga. Hatua iliyofuata alienda kupakwa dawa mwili mzima kama mtoto mchanga.
Aha.
Basi siku ya pili hiyo sasa uvumilivu ulimshinda huyo dada, akaja kwa mke wangu mimi kutoa maelezo kwamba sasa huyu mganga wenu mbona simuelewi, anachonifanyia 1 2 3. Basi mimi mke wangu akanifikishia ujumbe, nikapiga simu moja kwa moja kwa mganga. Mganga, huyo mteja niliokuletea umefanya mambo gani? Mbona umemfanyia hiki na hiki na hiki? Akasema hiyo ndo tiba yake huyo dada, ili mambo yake yaende vizuri atakuwa afanyiwe tiba ya design kama hiyo.
Alimpa tiba gani?
Na
Alimpa tiba gani?
yani manake kwamba alimpaka dawa akiwa hana nguo.
Aha. Ndo anampaka.
Halafu baada ya hapo, kwa sababu mganga alikuwa anajua huyo dada ana tatizo la kupandisha mashetani, akachoma dawa zake za kuyapandisha yale mashetani, dada yule akaanguka. Alipoanguka sasa kwenye kilinge chake sasa ndani, upo kwenye kilinge chake ndani anakolala huyo dada amekuja kuzinduka kama lisaa lizima lililopita.
Bafuni. Bafuni huko huko.
Mganga amekaa pembeni, kilichoendelea hakujua kiliendelea kitu gani.
Haya, waganga. Tunalaani waganga kila kona katika jina la Yesu Kristo.
Sijawahi kuona tiba ya design kama ile tangia nizaliwe. Huyo dada nikamwambia atulie, asiende tena kwa huyo mganga.
Ndio.
Sasa muda huo huo ndo ikatokea hii hali ya mtoto wangu kuumwa. Basi huyo mganga alipambana kadri awezavyo, lakini ilishindikana mpaka nikampeleka kule hospitalini kama mwanzo nilivyoeleza.
Mpaka ulipomleta akapata.
Mpaka nikamleta hapa. Mganga kashafeli kila kitu. Basi
Mpaka mke wako alipopata mafuta maji ya upako.
kwamba
Mpaka mke wako alipopata maji ya upako.
mpaka mke wangu akapata maji ya upako. Basi mimi hiyo dada baada ya kuokoka sasa, kwa kuamini kwamba madhabahu hii inaponya, dada nikamwambia tubadilishe upande wa pili.
Upande wa pili.
Kuna chimbo nimelipata.
Chimbo.
Chimbo nimelipata la upako
Haya.
ambayo ndo hapa madhabahu ya Arise and Shine.
Ndio.
Dada yule nikamwelekeza akaamini vizuri, akawa anakuja pale nyumbani kwangu tunajiungamanisha. Sasa hivi haanguki mapepo wala nini.
Haanguki tena.
Yuko vizuri. Mtoto wangu kapona.
Pigia.
Sasa turudi kwenye upande wa maisha yangu ya kawaida sasa.
Ndio.
Mtume, yani niseme kwamba ukisikia kwamba chini, kwamba maisha yangu yalikuwa chini, na maana 0, 0.0.
Aha.
Lakini toka mwaka jana 2025 mpaka muda hivi ninavyoongea, maisha yangu yalikuwa chini sana, lakini naamini Mungu amenitendea makubwa ambayo nilikuwa naishi kwenye kijumba cha matope, cha miti.
Ulikuwa kwenye kijumba cha matope. Hiyo ndio nyumba yako.
Hasa ndo maisha yangu ya mwanzo nilipokuwa.
Yule ni nani pale?
Yule ni mimi, sema tu nimechakaa, ila ni mimi.
Ai!
Yule ni mimi, wala sio kuuliza, ni mimi yule, ndo uhalisia wa maisha yangu. Nilikuwa na mke wangu hapa tunapambana sasa.
Mnapambana kimaisha. Na pale chini umeweka nini pale?
Na kwamba
Pale chini pale umeweka nini?
Pale chini sasa pale kuna mihogo mihogo, kuna viazi mke wangu kanitengea, ndo nakula, nimetoka shamba, ni shida.
Unataka kula hapo.
Ila sasa ndo nawaza kwamba haya maisha mpaka lini?
Sasa baada ya kuja kwenye upako nini kimetokea?
Sasa kutoka hapo kuna nyumba tena nikajenga nyingine kama kislope fulani. Sasa hapo sasa upako ushaanza kufanya kazi.
Umeshaanza hapo, ndio cha kwanza hicho.
Sasa hapo kidogo kuna unafuu wa maisha sasa.
Unafunga dishi pale.
Upako sasa pale unafanya kazi.
Na hiyo dishi unafunga na TV.
Haya hapo sasa ndo narekebisha mazingira ya kuangalia Arise and Shine.
Hallelujah. Woo. Aha.
Mtume, baada ya hapo sasa nimeshusha bonge la mjengo lipo hapo.
Umejenga.
Upako huo sasa kazi ile pale.
Hallelujah. Arise. Lazima ushine. Inua mkono wako juu, sema lazima ni shine. Hiyo ni wewe hapo umejenga
Hapo ni mimi. Hiyo nyumba unavyoona hapo bado haijaisha, ila nimewahi tu kutoa ushuhuda. Bado kazi inaendelea pale, bado nataka niweke vioo.
mpaka vioo.
Hapo kazi bado inaendelea. Sasa mtume, basi maisha yangu yamenyoka. Yamenyoka, lakini hayo yote namshukuru mke wangu pia, maana mke wangu kitendo cha kuniibia maji ya upako kuniletea, akiamini kwamba pengine tunaweza tukapata msaada.
Aha.
Wanawake kama hawa na akili nzuri sana.
Ndio. Yuko wapi mkeo?
Yupo hapo, yupo humu ndani humo.
Mwambie sweet wangu njoo.
Sweet njoo, honey njoo.
Hallelujah. Ndio uko na mpenzi wako hapo sasa.
Hapa nipo na honey.
Njoo hapa wote wawili. Glory to God. Unajua kwenye ile picha uliyokaa pale nje hatujamuona mpenzi wako, alikuwa ndani. Aliyekuletea viazi sasa. Alikuwa ndani, alikutengea viazi.
Ya, yeye ndo alinitengea viazi.
Pale kuna viazi na miogo eh?
Hivyo viazi na mihogo ndo kanitengea huyu mpenzi wangu, mke wangu, my sweet, my honey. Ndio tunavumilia sasa maisha, tunajikongoja taratibu. Yeye ndo kaniokoa mpaka kufika hapa.
Yeye alikuwa bado yuko ndani sasa.
Yupo ndani yule pale muda huo.
Mlango uko wapi pale?
Mlango ndo huo.
Ule pale.
Huo ndo mlango. Hilo ndo geti hilo.
Hello. Baada ya upako akajenga nyumba ya kwanza. Tuonyeshe. Ndio huyo. Hapo ni lini? Baada ya kuponyaji.
Huyo ndo mtoto aliouguaga huyo.
Lakini amepona.
Ashapona huyo tayari mtu kabisa.
Hapo alikuwa ameshapona.
Hapo sasa ni michezo tu anacheza cheza kama lede lede hivi, maisha safi, upako huu.
Na pale mnajenga, unaweka dishi sasa.
Hapo tunaweka dishi kwa ajili ya kuwa tunajiungamanisha kwenye Arise and Shine, kwenye Komboa Familia, makongamano fulani fulani Jumapili.
Arise and shine. Baada ya upako nyumba tayari.
Baada ya upako nyumba tayari hapo.
Hello. Pokea pale ulipo na wewe. Umefurahi dada?
Nimefurahi.
Mume wako anasema wewe ni hani wake, sweet wake. Mmetoka huko chini mpaka ukagundua maji ya upako, ukamwelekeza akaja hapa.
Ndio. Kwa mwanamke mwingine asingekaa kwa hali ile.
Mwanamke mwingine ingekuwa shida.
Ilikuwa shida. Yaani mtume hata godoro lenyewe tulikuwa hatuna.
Godoro lilikuwa hamna.
Tulikuwa tunalalia majani ya mpunga.
Ni hivyo.
Ukweli majani ya mpunga yale unayajaza kwenye kiroba, kwenye mfuko ule unayajaza, unashona huko, unatengeneza kama godoro tamfomu fulani hivi.
Majani ya mpunga.
Ndipo godoro unaunganisha hivyo, yani inakuwa ni godoro na usingizi unakuja vizuri tu.
Godoro kwa majani ya mpunga. Maisha. Mungu anaenda kuwapeleka mbali sana, simameni na imani. Naomba mafuta. Raba. Waganga walikuwa wanakula hela tu. Waganga wanakula maisha yao. Na watu wengi wanachezewa, maisha yao yanaliwa na watu.
And most people, they are played, their lives are eaten with people.
Lakini kwa Mungu hakika utafunguliwa.
But to God, surely you'll be delivered.
Weka mikono hivi. Atukuzwe Mungu aliyekufungua wewe na mtoto wako na mkeo. Ninawaongeza mara 7 kiuchumi. Nenda mkafanikiwe in Jesus name. Nenda mkafanikiwe in Jesus name. Nenda, imekuwa.